Kama kawaida wanangu, leo ninawaletea movie moja kali kinyama, inakwenda kwa jina la Social Media. Basi picha inamuonyesha binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Betty, ambaye alikuwa anamfundisha Beauty masomo ya nyumbani, akiwa anaongea na mama yake na Beauty. Upande wa pili tunaonyeshwa jamaa maarufu sana mtandaoni, Keystone. Wenzake wanamwambia kwamba watu wanavyomtaka DM. Keystone anawajibu, anawaambia sijawahi kupitia DM zenu, hebu niomba niacheni. Lakini Betty alikuwa anajituma kinyama, yani alikuwa anafanya kazi nyingi kweli rafiki yangu. Na alivyotoka kufundisha alienda moja kwa moja kwa mteja wake mwingine ambaye alitakiwa akamfanyie makeup, lakini alikuta amekasirika kinoma kwa sababu alikuwa amechelewa. Keystone anarudi zake nyumbani kwake, lakini watu ni wanamshobokea kinyama, kila mtu anataka apige naye picha. Keystone anaachana nao na kwenda zake ndani moja kwa moja, anaenda kwa rafiki yake Sophie. Ila du, urafiki wao ni baraa yani, kwa sababu wawili hao wanafuatana hadi chumbani. Noma. Wakapiga zao stori pale we. Lakini baadaye Sophie akachomoka na kwenda kucheki mambo ya misosi. Betty anaamka na kupokea simu ya Sally. Moja kwa moja anamwambia rafiki yake kwamba Ruby amemwalika kwenda kwenye pati, lakini rafiki yake alishangaa sana, kwani Sally alikuwa anambeza sana Betty wakiwa shuleni. Betty akimwambia tu ataenda, kwani asipofanya hivyo watakasirika. Rafiki yake alimwambia nenda, lakini wasikubeze kama walivyokuwa wakifanya shule. Lakini sini yetu inahamia kwa upande wa Keystone na Sophie. Keystone anamuuliza Sophie, mara ngapi nimesema sitaki upige picha kwenye nyumba yangu? Sophie akamjibu, nyumba yako ni nzuri bwana, na watu wanaokufuatilia mtandaoni wangependa kuiona. Baadaye Keystone pamoja na Sophie wakaenda moja kwa moja na kupanda gari na baadaye wakasepa zao. Betty naye akafika kwenye pati, lakini hata hawakumsitiri. Oya, bila hata kupumzika wakaanza kumchamba pale pale. Lakini Sophie bado anaanza kujirekodi video kwenye gari nini, lakini Keystone hataki. Sophie akamaindi kinyama mwanangu, kwa nini anamkataza kila kitu kwenye pati? Kila mtu alielezea anafanya kazi gani. Mmoja akasema anafanya kazi kwenye ofisi ya baba yake. Sally naye akasema amefungua duka la nguo, huku wenzake wakimshangilia. Basi ikafika zamu ya Betty. Sally akamuuliza kwa nyodo, ni nini unafanya? Betty akajibu kwa kusitasita, maisha yangu ni mazuri tu. Sally akauliza tena kama Betty ana mchumba. Betty alisita tena, lakini Sally akasema moja kwa moja, kwanza nani atadeti na wewe, mtu mjinga mjinga kama wewe? Lakini Betty akasema nina mpenzi na mpenzi wangu jina lake linaanzia herufi K. Oya, kila mtu alishangaa mwanangu. Basi kila mmoja akajua kwa ni yule jamaa maarufu mtandaoni, yani Keystone. Wakati huo Sally alikasirika sana, akaamua kusepa. Mtaani watu wanajiongelesha, yani Keystone kaacha wadada wote, kamchagua Betty. Lakini baadaye Keystone naye taarifa zikawa zimemfikia kuwa kuna dada amedai anatoka naye. Wakati Keystone anaendelea na mazungumzo, Sophie alifika akiwa amekasirika ile mbaya, rafiki yangu. Akauliza Betty ni nani? Alimwonyesha Keystone picha yake na Betty. Sophie alimuuliza Keystone, huyu dada unatoka naye ni nani? Na ulitaka ulifiche hili kwa muda gani? Nikijua sisi ni marafiki. Rafiki yake Betty alifika na kumwambia unakaa tu hapo una relax. Wakati huo Betty haelewi. Rafiki yake alimwambia sasa hivi huku kwenye mitandao unatoka na mtu maarufu Nigeria, yani Keystone. Betty alionyeshwa picha, alishangaa. Keystone alimuuliza rafiki yake kuwa Betty ni nani haswa. Rafiki yake alimwambia simfahamu, lakini tutamjua muda si mrefu. Mara hii Betty alivyoenda kumfundisha Beauty alipokelewa vizuri sana na mama yake, kwani na yeye alikwisha kuwa ameona zile taarifa ya kuwa Betty alikuwa na date na Keystone. Betty alikuwa anarudi nyumbani, watu ni wanamshangaa vibaya mno. Basi Keystone akawa amemwambia rafiki yake, washa gari, tunaondoka tunaenda sehemu. Betty anaongea na rafiki yake, anasema nimeshakaa nyumbani siku 3 sasa. Rafiki yake anamwambia unaweza ukakaa hata mwezi mzima. Wakati huo Keystone naye amefika na wenzake wawili kwenye nyumba ya Betty na kugonga mlango. Betty na wenzake walisikia na kwenda kufungua mlango. Ile kufungua tu anakutana na sura ya Keystone. Rafiki yake Betty alishtuka sana, lakini Keystone akauliza, je, tunaweza tukaingia ndani? Aliingia ndani na kuanza kushangaa mazingira ya kile chumba. Betty naye alitokea akaanza kujitetea na kusema hakuna ukweli hapo, ni kutokuelewana tu. Keystone akasema umewaambia watu una date na mimi, alafu sasa hivi unasema wanadanganya. Basi Keystone alimpatia karatasi ambayo imeandikwa, akamwambia ingia live sasa hivi na usome huo ujumbe niliouandika hapo na ndio nitakusamehe. Na huyu mwamba kama ameamua kumdhalilisha sasa Betty, na Betty alikuwa hana cha kufanya, afanyeje sasa? Alikubali kusoma ujumbe huo mwanzo mwisho kama ulivyoandikwa. Kisha Keystone akasepa na majamaa zake, na Betty akabaki analia tu.
Upande wa pili taarifa zishawafikia na tena watu wanaanza kumjadili kila kona, ni mjadala wake tu. Sophie alifurahia sana kwa kitendo alichokifanya Kiston. Wakati huo Beti naye ameenda kwenye kazi yake ya kufundisha, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo, maana nao walimwambia kuwa hana kazi tena kwa sababu ya lile jambo lililotokea. Sophie alikuwa anacheka tu, yaani kwa kile kilichompata Beti. Kiston akamwangalia, lakini alikuwa hamuelewi tu. Oya, Beti alikuwa amechoka kinoma rafiki yangu. Anamwambia rafiki yake kwamba sijawahi kudhalilishwa kiasi hiki, kwani watu ni wanampiga, hatembei kwa raha barabarani. Beti akaamua aingie live, maana manyanyaso yamezidi, na alisema amekuwa akiteseka sana kwa kosa ambalo tayari ameshaomba msamaha, lakini hakusikilizwa na kulazimishwa kusoma taarifa iliyomchafua kiasi hicho. Kiston alimpigia simu na kutoa maagizo kuwa Beti afuatiliwe kila kitu anachofanya na familia yake. Wakati huo huo, Sophie naye alimwambia watu wake wamfuatilie tena Beti, huku akiwa amekasirika mno. Beti ilimbidi awe anatembea akiwa amevaa mavazi ya kujificha, lakini Kiston akawa amemuona na akaamua kuanza kumfuatilia. Beti katika tembea yake akakutana na watu na kuanza kumpiga. Kiston alifika pamoja na wenzake na kumwokoa Beti. Beti alifika nyumbani na kukuta vitu taa fulani, moja haikai, mbili haisomi. Beti alianza kumlaumu Kiston kwani alimlazimisha asome ile barua online na kila kitu kimemharibikia, maisha yake yote yameharibika, hata kazi zote amezipoteza. Kutokana na hali ile, Kiston akamwambia Beti, utakwenda nyumbani kwangu. Beti alishangaa akasema, nyumbani kwako? Nyumbani kwako? Kiston akamwambia, kwa sasa siangalii watu. Wakiwa njiani, Beti alilala tu na alichelewa kweli kuamka. Kiston akamtambulisha Beti kwa mfanyakazi wake wa nyumbani, yani Julai, na akasema chochote atakachokihitaji amwambie Julai. Julai alimuuliza Beti ni nini angependelea kwa sasa, angependelea kula kwanza ndo aoge au aoge ndio ale? Lakini hilo jambo lilimshangaza sana Beti. Beti alisema tu hakuna shida. Wakati Beti na Kiston wakiendelea kupata zao vinywaji, Kiston akawa anajilaumu sana kwa kitendo alichomfanyia Beti, lakini Beti akamwambia hakuna shida, oya mwanangu. Basi muda wa matunzo kwa Beti ukaanza babu. Sasa hapo Beti alikuwa akipakwa zake makeup, huku Kiston akiwa anatabasamu, yani si unajua tena manzi ameanza kuwa ni pisi ya kwenda. Basi Beti akaanza kujipiga piga mapicha kinyama. Huwezi amini, Kiston alikubali Beti ajipigepige picha pale nyumbani kwake, wakati ni jambo ambalo alikuwa hapendi hata kidogo. Kiston akiwa njiani akajirekodi mtandaoni na kusema, jamani, naomba mnisamee, nilifanya makosa makubwa sana kwa nilichomfanyia Beti, na sasa mimi na Beti tuko sawa kabisa. Nyumbani kwa Kiston, Julai anagonga mlango na kumwambia Beti, hodi, kuna zawadi yako nimekuletea, na ilikuwa ni simu ambayo ilikuwa imetoka kwa Kiston. Beti alitabasamu kinyama yani. Sophie anarudi na kuanza kufoka, kwa nini Kiston amejirekodi ile video? Basi muda huo mlango ukagongwa bwana, na alikuwa ni Beti anaingia. Oya, ilikuwa ni noma, ni noma, ni noma sana. Sophie alikasirika ile mbaya, na baadaye akaamua kusepa zake. Mama yake na Beauty akampigia simu Beti na kumwambia, Beti, unaweza ukaendelea kumfundisha mwanangu kwa sababu tu ameona ule ujumbe wa Beti na Kiston kuwa wako sawa sasa. Lakini imagine huyu maza alimfukuza Beti kazi kwa sababu ya ile skendo ya mwanzo, lakini Beti alimwambia kwamba siwezi tena kufanya kazi, naomba utafute mwalimu mwingine. Basi wakiwa wanafanya zao matembezi nini, yani Beti na Kiston wanafanyafanya michezo ya hapa na pale, yani walikuwa na furaha ile mbaya rafiki yangu, huku Sophie akiwa amekasirika sana na anatafuta namna gani anaweza kumchafua Beti. Lakini upande wa pili Beti pamoja na Kiston wao ni sherehe kwa kwenda mbele, na hapo Kiston akaanza kumsifia Beti kwamba Beti una macho mazuri.
Hey.
Lakini Beti akiwa anapanga nguo zake na anataka kuondoka kurudi nyumbani kwake, Kiston anaingia, wakaanza kuongea we, lakini baadaye wakajikuta wamezama mwanangu, ile wanataka tu kuanza kuchumiana, Sophie huyo naye anaingia ndani. Basi Beti ikabidi yeye atabasamu tu, hana cha kufanya tena. Kiston akawa anaomba msamaha kwa rafiki yake Sophie, anamwambia rafiki yangu, naomba unisamehe, na hatimaye baadaye wakawa sawa. Kesho yake Sali anakuja kwa Beti, lakini Beti anamuuliza umekuja kufanya nini huku? Alimwambia nimekuja kukuomba uje kwenye birthday yangu, nimekualika, lakini naomba uje na Kiston. Beti akacheka kinyama kwa dharau, akamwambia oya, mimi sio yule mliokuwa mnanionea zamani, na sasa ninakwambia mlango ulioingilia ndio utokee sasa hivi, toka. Wakati Kiston anacheza pool table na marafiki zake, Beti akiwa amekaa zake pembeni kwenye kochi, ghafla Sophie akaja na kuharibu upepo.
Oya, udemu alikuja na taarifa za kuwa Beti alikuwa anajiuza zamani. Beti na kila mtu aliyekuwapo pale walishtuka ile mbaya. Beti akasema ninaweza kujielezea, lakini Sophie alimwambia unaweza ukajielezea nini? Na wewe ni mtu ambaye unalala na wanaume ili uweze kupata pesa. Kiston alimwambia Beti awapishe kidogo. Sofia alifurahia sana. Kiston alimwambia Sophie kuwa kila kitu kinachotokea kwa Beti wewe ndio unayehusika. Sophie akajifanya kama hajui chochote. Yule rafiki yake alisema kuwa kila kilichotokea wewe ndiye uliyehusika. Sini inahama na kuonyesha namna Sophie alivyosuka mpango wake wote mwanzo hadi mwisho. Sophie alijisikia aibu sana rafiki yangu. Sophie alimwambia Kiston kuwa amefanya yote hayo kwa sababu tu anampenda. Lakini Kiston hakuchelewesha hata kidogo, akamwambia oh, sepa. Kiston alienda chumbani kwa Beti lakini hakumkuta na akamuuliza dada wa kazi, Beti ameenda wapi? Julai akasema amesepa. Na Kingston akamuuliza Julai ameondoka muda gani? Akamwambia muda mchache uliopita. Beti akawa na mawazo sana wakati yuko njiani na haamini kwamba lile jambo limetokea. Kingston akiwa na rafiki yake wanaongea. Rafiki yake alimwambia kila mtu ana makosa ambayo yashai kutokea nyuma na kamwe asikubali kumpoteza mtu sahihi kwa sababu ya maisha ya zamani. Huku nyumbani kwa Beti analia kinoma rafiki yangu. Anamwambia rafiki yake kwamba yani siamini kama nimempoteza Kingston. Rafiki yake anambembeleza na kusema kila kitu kitakuwa sawa. Beti anamwambia rafiki yake ni wiki sasa imepita na Kingston wala hata hajanitafuta kabisa. Wakaongea zao pale we, lakini baadaye Beti akasema fresh tu. Lakini baadaye Kingston alienda moja kwa moja mpaka kwa Beti akagonga mlango. Ile Beti anafungua mlango anakutana sura kwa uso na Kingston. Beti akampiga jicho alafu akaingia zake ndani. Ile wamerudi ndani, Kingston akamwambia Beti, nimekukumbuka sana. Beti akasema ni wiki sasa Kingston. Beti alianza kumwelezea jinsi ilivyokuwa mpaka yeye kufika pale kwenye shirika ambalo lilizuiwa kufanya kazi. Mazungumzo yao yalikuwa ya moto kinyama yani. Kingston akaamua kufunguka kila kitu na yeye mbele ya Beti na kumwambia kuwa anampenda na yeye ni sababu ya kupenda. Oya, bila kuchelewa Beti naye akaenda moja kwa moja na kumpiga busu Kingston. Movie yetu inaisha ikiwaonyesha Beti pamoja na Kingston wakiwa ni wapenzi wa kushibana sana, na baadaye ni makisi kwa kwenda mbele. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare movie yetu. Chao.